Yes, mtazamaji, tupo katika mwendelezo wa kinachoendelea kujiri katika soka letu hapa nchini Tanzania. Mambo mengi yameendelea kuibuka, lakini mzee wetu Mzee Juma Ali Magoma aendelea kukinukisha. Mpenzi mtazamaji, leo kaamua sasa kuinua mapanga juu ya vijana wanaofanya vizuri kabisa katika vyombo tofauti tofauti vya habari. Leo Mzee Juma Ali Magoma amemlipua miongoni mwa watangazaji mahiri sana hapa nchini Tanzania wa kuitwa Maulidi Baraka wa Kitenge. Maneno aliyozungumza ni mengi sana, mengi sana juu yake, na sisi tumekuandalia yote na stori nzima tumekuwekea mezani. Muda sio muda tutakuwekea, na hii ni miongoni mwa maneno aliyosema, ama ni nukuu kidogo tu maneno aliyoyasema kwamba huyu Maulidi wa Kitenge ni mjinga mjinga, huyu Maulidi wa Kitenge ni Yanga, tatizo ni mjinga mjinga. Hai, hilo ni dokezo tu miongoni mwa maneno aliyoyazungumza Juma Ali Magoma. Mtazamaji, nikukaribishe sasa hapa panaitwa Bongo Brush. Naamini uko mzima buheri kabisa wa afya, hakuna kinachoharibika. Mimi ni yule yule Uncle Brush ndani ya Bongo Brush, tunalisongesha kuhakikisha tunakwenda sawa bin sawia. Mtazamaji, pengine ukawa ni mgeni hapa katika chaneli yetu hapa YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Bongo Brush, ni kuambie kinachotakiwa kufanyika ni kusubscribe na kuturn on notification ili na uwe family, kisha upate habari zetu katika muda sahihi, kwa sababu tunayo taratibu au tunao utaratibu rasmi wa kuzitoa habari muda ule ule zinapotokea, lakini tumejiridhisha ni habari sawa ambazo hazina mushkeli ndani yake. Sekunde ni moja ninayoitumia kukuelekeza kusubscribe. Mtazamaji, hapo hapo kwenye video yako unayoitizama kwenye simu yako, chini ya video hiyo upande wa kulia mwa simu yako pana neno limeandikwa subscribe. Hilo neno lipo kwenye kivuli kidogo tu, nalibonyeza, kisha inatokea alama ya kengele, nayo unaigusa kujihakikishia sasa kupata habari zetu kila tunapoziweka hewani. Bila kuchelewesha muda, bila kuchelewesha wakati, nimlete karibu sasa, nimsogeze Mzee Juma Ali Magoma almaarufu Mzee Magoma, nimlete apate kutueleza kile alicho kizungumza ama kile kilichozungumzwa na mzee wetu huyu kuhusu ishu zima ya uongozi wa klabu ya Young Africans. Mtazamaji, Juma Ali Magoma ni miongoni mwa mashabiki kindakindaki na wanachama wakongwe katika klabu ya Young Africans ambaye pengine inakadiriwa kuwa na miaka 35 katika wanachama wake. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza ukaona ni shabiki kindakindaki haswa, kwa sababu ana muda mrefu sana. Mtazamaji, Mzee Juma Ali Magoma kama nilivyoeleza kwenye video iliyopita, storia yake alipoanzia mpaka hapa tulipofikia. Na pengine kama ulikuwa hujaisikiliza basi unaweza ukasearch hapo kwenye video zetu, uka scroll utaziona video zetu ambazo pia tumeziweka kwenye sakata hili la Mzee Magoma. Mtazamaji, sasa moja kwa moja itabidi tuzungumze tu flow, kwa sababu tumeshazungumza sana huko nyuma kuhusiana na kilichotokea mpaka Mzee Ali Juma Magoma akaanza kufikia hapo alipofika. Kwa haraka haraka nikupitishe tu kwa haraka haraka upesi nikupitishe ili upate kujua tunaongelea kitu gani. Mzee Juma Ali Magoma kama nilivyokuambia ni shabiki wa klabu ya Yanga ambaye ameishitaki klabu ya Yanga, amepeleka mahakamani na ameshinda kesi. Tatizo lake ni juu ya uongozi wa Yanga ambao uko chini ya Engineer Hersi Said ambaye alichaguliwa na wanachama wa klabu ya Yanga. Mzee Juma Ali Magoma anachosema yeye ameishtaki uongozi wa Yanga kwa sababu hakubaliani na katiba, na katiba ndo ilimweka Engineer Hersi Said kwenye uongozi.
Uongozi, Mzee Juma Ali Magoma ana shida na uongozi wa Young Africans kwa sababu anasema unawabagua wanachama, hauwashirikishi wanachama 100%. Kivipi? Kwa sababu wanachama wanaopiga kura katika mkutano mkuu Young Africans ni wanachama watano kila tawi. Ili liwe tawi linahitaji liwe na wanachama 100. Kwa hivyo basi katika 100 ukitoa watano wanabaki 95. Mzee Juma Ali Magoma anasema hawa 95 tunawabagua. Kwa staili hiyo, Engineer Hersi Said anatakiwa aondoke kwenye uongozi, waingie watu ambao wataweza kuisimamia katiba ama kutengeneza katiba mpya nzuri ambayo itakuwa inawashirikisha wanachama wote bila kubaguliwa. Mtazamaji, Mzee Juma Ali Magoma amekuwa akifanyiwa mahojiano tofauti tofauti na wanahabari, lakini mtazamaji, huwezi kuamini, Mzee Juma Ali Magoma leo amemlipua mtangazaji Maulidi Baraka wa Kitenge almaarufu kocha mchezaji jezi namba 9. Majina mengi kadha wa kadha amewahi kuyatumia kocha mchezaji Maulidi Baraka wa Kitenge kipindi hicho ama sasa hivi ambapo anaendelea na kazi zake za utangazaji. Huyu ni mwanahabari wa habari za michezo nchini Tanzania ambaye pia amejizolea umaarufu kwa aina yake ya utangazaji na aina yake ya vionjo ambavyo pia huvitumia katika kazi yake. Mtazamaji, Maulidi Baraka wa Kitenge ni mwanamichezo ama ni mwanahabari ambaye amehudumu sana katika sekta ya habari, pengine tunaweza tukasema miaka 22 mpaka miaka 25 yupo katika gemu ya utangazaji. Amepita vituo kadha wa kadha hapa nchini Tanzania, mpaka sasa hivi bado yupo katika kituo mojawapo cha habari hapa nchini Tanzania ambacho pia kinafanya vizuri katika sekta ya sports hapa nchini Tanzania. Katika vipindi hivyo ambavyo amekuwa akivisimamia mtu mzima Maulidi Baraka Kitenge, juzi amezungumza na kufanya interview kwa simu na Mzee Juma Ali Magoma. Amekuwa akimuuliza masuala kadha wa kadha juu ya chokochoko, maana natumia kauli hiyo kwa sababu yeye ndiyo kauli aliyoitumia. Kwa nini kila mwaka ni wewe, kila mwaka ni wewe, umekuwa ukiingiza chokochoko kwenye uongozi wa vilabu hasa klabu ya Young Africans? Mpenzi mtazamaji, ndo kitu hasa Maulidi Kitenge alichojaribu kumuuliza. Wakawa wanavutana kwenye jibu ni kujibu, wanajibizana hapo hapo kwenye interview, lakini ilifanyika kwa njia ya simu. Baada ya hapo, mtazamaji, Mzee Juma Ali Magoma akainua mapanga sasa kwa kuwakusanya wanahabari na kumlipua sasa Maulidi Baraka wa Kitenge. Amemlipua kwa kuzungumza mambo mengi kwamba huyu Maulidi Baraka wa Kitenge ni Yanga mwenzetu, wala hana shida juu ya wanachama wake wa Yanga. Tatizo Maulidi wa Kitenge ni mjinga mjinga, hajui kufanya kazi kwa weledi. Mwandishi wa habari inatakiwa umhoji mtu kwa upole ili uyapate aliyokuwa nayo, ama uyapate yanayomsibu, ama uyapate yanayoendelea. Tatizo anatumika. Tatizo ukitumika unakuwa mjinga mjinga. Hayo ni maneno ya Juma Ali Magoma. Upande mwingine yupo kwa bosi mtoto, upande mwingine yuko Wasafi. Huyo ni Juma Ali Magoma, maneno aliyoyazungumza kwenye interview yake aliyokuwa akifanyiwa na wanahabari juu ya mtu mzima kocha mchezaji Maulidi Baraka wa Kitenge. Mtazamaji, unaweza ukaona Juma Ali Magoma sasa amekuwa akimkamata kila anayepita mbele yake, anapita naye. Kwa hivyo pengine hata wewe ukizungumza, ukimdisi mitandaoni, anaweza akapita na wewe, kwa sababu sasa hivi Mzee Juma Ali Magoma upepo ni wa kwake. Lakini kwa ushauri, pengine comment yako inahusika, kwa sababu ni muhimu sana tupate kulifuatilia hili jambo na kujua mpaka mwisho. Mimi nitakuwa na kuwekea kila hatua, kila update inayoenda kutokea juu ya sakata hili mpaka hapo tutakapoona hatima yake. Mtazamaji, nikutakie utazamaji mwema wa habari zetu tunazoziweka hewani. Asante.